Ni siku ya pili ya wiki ambapo asubuhi ya leo, mpenzi mtazamaji, ninakusalimu katika jina la Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo. Karibu sana katika kipindi cha Manyunyu ya Baraka. Tuendelee na kunyunyiziwa hizo baraka kupitia neno la Mwenyezi Mungu ambalo tunaletewa na mtumishi wake Pastor Mary Kamau kutoka kanisa la ABC Kiatineni, Kiatineni Pastorate. Karibu sana, tuendelee na kubarikiwa pamoja.
Hamjambo watazamaji wa siku ya leo, ni asubuhi njema ambayo Mungu ametujalia, nami si jambo. Naomba tukaweze kuendelea kama na neno takatifu pale mahali tuliweza kuachia jana, na naomba tukaweze kuanza na maombi. Asante Mwenyezi Mungu kwa ajili ya asubuhi njema, tuongoze Baba wa mbinguni, tubariki kupitia neno lako takatifu, tuinue hata Baba wa mbinguni kiwango ambacho ibilisi hawezi kutufikia, tuonekanie Baba wa mbinguni na ututende sawasawa na mapenzi yako. Tubariki kupitia neno lako takatifu na utuongoze, na hata mahitaji yetu Baba wa mbinguni ututimizie, na hata Baba wa mbinguni utusamee dhambi za mioyo yetu Baba wa mbinguni, ili tukaweze kuwa watu wa kutamaniwa na watu ambao Baba wa mbinguni unawapenda na watu ambao uko pamoja na wao na uko karibu na wao. Kwa Yesu Kristo tumeomba, amina. Tutaendelea mahali tuliweza kuachia jana. Tuliweza kuangalia utii watu wawili ambao tunaelekezwa ili tukaweze kuwatii. Siku ya leo tutaangalia utii kwa mtu wa nne na utii kwa mtu wa tatu. Mtu wa nne ambayo tunaelekezwa ili tukaweze kumtii ni utii kwa wazee. Tunaelekezwa ili tukaweze kuwatii wazee ama watu ambao wanatuzidi umri, na kwa hivyo tutasoma katika waraka wa kwanza wa Petro sura ni ya 5 mstari ni wa 5. Waraka wa kwanza wa Petro sura ni ya 5 mstari wa 5. Vivyo hivyo ninyi vijana watiini wazee, naam ninyi nyote jifunzeni unyenyekevu, mpate kuhudumiana, kwa sababu Mungu huwapiga wenye kiburi, lakini huwapa wanyenyekevu neema. Bwana Yesu asifiwe. Neno la Mungu linatuelekeza vizuri sana tukiwatii wazee ama watu ambao wanatuzidi umri ama wamezeeka na walizeeka kwa ajili ya kutulea. Hata unakutana na mzee anasalimia kijana, kijana anakiuka sheria ama anamsalimia ile salamu ya Kikamba ya kujuliana hali ya mzee na kijana, na lakini anaendelea tu na kazi zake ama ashughuliki na kumheshimu huyo mzee, ama hawezi sema ako mzima kwake, ama hawezi akajibu hiyo salamu. Kwa hivyo tunaelekezwa tuwatii wazee, ama hata kama wametusalimia tukiwa wapi, tusalimike na tuwaheshimu, kwa maana ndio hapo mahali wamefika, hata sisi tutafika mahali hapo, na kuna wakati ambao utafikia tuwe tunataka kuheshimiwa ama tunahitaji heshima, na hatutaipata kama hatukufuata ama hatukutii wazee. Tunaelekezwa ya kwamba tukinyenyekea ama tukiwa wanyenyekevu kwa wazee, tutakuwa Mungu atakuwa pamoja nasi, na akatuambia uwapiga wanaoendelea na kiburi ama wanaojionyesha wako wakubwa ama hawawaheshimu wazee. Kwa hivyo ni jambo la muhimu ili tuweze kuwa wanyenyekevu kwa wazee, watu ambao wametuzidi umri, kwa maana kitu ambacho wanaona, wanaweza ona kitu na wewe huwe kama kijana hauwezi ukaona, ama wanaweza kukuonya kuhusu jambo, lakini wewe ukiwa kijana hauwezi ukaona hilo jambo, ambalo litaweza kukutokezea. Kwa hivyo Mungu ametupa maagizo kama vijana ili tukaweze kuwaheshimu wazee, ili tukaweze kunyenyekea kwa wazee, na pia tukinyenyekea kwa wazee, wazee wa kanisa pia tunapaswa zaidi kunyenyekea kwa wazee walio katika jamii. Wanapotoa mashauri, hatupaswi kuwapiga au kubishana nao. Tunapaswa kufuata maagizo yao ama mashauri yao, na tutaona mafanikio katika maisha yetu. Vile vile tunapaswa tuwape heshima kama vile wazazi wetu wenyewe, ndivyo Mungu atakavyo tufanikisha. Kama vile tutafanikiwa tukiwapa wazazi, vivyo hivyo tutafanikiwa tukiwapa wazee utiifu ama tukiwapa wazee unyenyekevu ama tukiwaheshimu. Mtu wa nne ambaye tunayepaswa kumheshimu ama kumtii ni utii kwa viongozi wetu wa imani. Viongozi wetu wa imani ni kina nani? Pastors wanaotuongoza, viongozi ama vile kiongozi yeyote anayeshikilia nyadhifa katika imani ama katika kanisa mahali unaabudu, unapaswa umtii ama unapaswa unyenyekee chini ya mkono wake na chini ya maagizo yake, na utaweza fanikiwa. Bwana anatuagiza tuwatii wale wanaotuongoza katika njia ya wokovu. Hao tu ndio wanaotuongoza katika njia ya wokovu, na kuna neema kwa maana wanapoomba wanatuombea baraka, wanatuombea amani, wanatuombea mafanikio. Kwa hivyo ni jambo la muhimu sana ili tukaweze kuwaheshimu na kuwatii. Hata Doreen Kamtupe aliweza kuimba wimbo, ni kijana mdogo msichana wa Tanzania, na aliweza kuimba wimbo ambao unasema shukurani kwa wazazi kwa maana wamemlea vizuri. Akashukuru pia viongozi wake wa imani, akashukuru walimu, akashukuru kila yeyote ambaye aliweza kumpa jambo ambalo lilimsaidia katika maisha yake na hata linaendelea na kumsaidia kwa maana ni msichana mdogo anayeendelea na kukua. Kwa hivyo tunapaswa tufuate hayo maagizo na tuwaheshimu viongozi wetu wa imani, kama vile tunaona Paulo hapa katika kitabu cha Filemoni sura ya 1 mstari wa 21 anasema, kwa kuwa na kuamini kutii kwako ndiyo maana nimekuandikia, nikijua ya kuwa utafanya zaidi ya hayo nisemayo. Alikuwa anajua kwamba Filemoni ni mtiifu, na vile alivyokuwa anaandika hii barua, alikuwa anajua hayo mambo yote ataweza kuyafuata na hayo maagizo yote ataweza kuyafanya. Lakini tunapopishana nao au viongozi wa imani, tunawafunjia heshima na hata sisi wenyewe tunajifunjia heshima, na basi Mungu anasema anapiga. Mungu apendelei watu ambao wako na kiburi ama watu ambao hawasikii wanachoambiwa ama wanachoelekezwa, kwa maana huu utii wote umetokana na Mungu, kwa kuwa neno lake ndio linatuelekeza. Vile vile ni Mungu tu anatuelekeza ili tukaweze kufuata maagizo, ili tukaweze kuwatii walio katika hizo nyadhifa, na tutaweza kubarikiwa na tutaweza kuinuliwa. Kama vile tumesoma neno la Mungu. Neno la Mungu limetuambia tukiwatii wazee na tukinyenyekea tutapata mibaraka na Mungu, na tukizidi kuhudumiana, Mungu atazidi kutupenda na Mungu atazidi kutuinua na Mungu atazidi kutubariki. Kwa maana hizi mibaraka zote, wazee wakitubariki, wazazi wakitubariki, na hata viongozi wetu wa imani wakitubariki, Mungu atakuwa ameshusha mkono wake wa kutubariki, na zaidi ya yote atazidi kutuongoza katika maisha yetu, na atazidi Kutuinua kiwango ambacho hata majaribu yakija, mapito yakija, hata shida zikitukumba, hakuna siku moja ambayo tutaweza kuenda kando na uwepo wa Mungu ama kando na mawazo ya Mungu, kwa maana Mungu atakuwa tu anatuelekeza na anatuonyesha njia. Kwa hivyo ni jambo la maana sana watazamaji, ni jambo la maana sana wasikilizaji, ni jambo la maana sana kwa yeyote anayesikia hii sauti akaweze kufuata maagizo ya Mungu na akaweze kufuata hayo mambo yote ya kuwatii wazee na kuwatii viongozi wetu wa imani ama wanaotuelekeza katika njia ya wokovu, na tutazidi kubarikiwa na tutazidi kuinuliwa na tutazidi kuona mkono wa Mungu katika maisha yetu. Bwana atubariki na ambariki neno lake. Amina. Tuombe. Asante Mwenyezi Mungu kwa ajili ya uwepo wako mahala hapa. Umetuongoza kupitia neno lako takatifu. Tunasema uimidiwe, utukuke Baba wa mbinguni, kwa maana hakuna Mungu mwingine aliye kama wewe, na uinuliwe uketipo kitini chako cha enzi. Na zaidi ya yote Baba wa mbinguni, ukatubarikie hii siku na ukatuongoze katika shughuli zote Baba wa mbinguni tutakazokuwa nazo Baba wa mbinguni, kwa maana tumesikia neno lako, tuna imani ya kwamba utaweza kututia nguvu na utaweza kututimizia mahitaji ya mioyo yetu. Na ni kwa Yesu Kristo aliye Bwana na Mwokozi wa maisha yetu tumeomba. Amina.
Kutii wale ambao wameweza na kutuzidi umri ama kimiaka, na pia kutii wale ambao ni viongozi wetu wa imani, wale ambao yani wanatufundisha ama utulisha neno la Mwenyezi Mungu ama chakula cha kiroho. Je, wewe huwa unatii wale ambao ni wazee kukuliko, wale ambao ni wakubwa kukuliko, ama huwa unawaona tu ni kama tu mnatoshana? Huwa maybe unawadharau. Unaweza tu kufika mahali ukajipata tu Mwenyezi Mungu kuna mahali ambapo ameweza na kukuweka, ama umeweza na kubarikiwa hata kuliko wengine ambao ni wakubwa wako ambao wameweza na kukuzidi tu umri, na ukaanza na kuwadharau, ama ukawa na title kubwa, uanze kuwaona tu ni kama watu ambao hawafai, unawadharau, hawezi wakasema chochote kile mbele zako ili hali wanakuzidi umri. Mtumishi wa Mwenyezi Mungu ametuhimiza kwamba tunafaa kuwaheshimu kulingana na vile ambavyo neno la Mwenyezi Mungu hata Mungu mwenyewe ameweza na kuangiza, na pia kuheshimu au viongozi wa imani ambao wameweza na kukulia kiroho, ambao wameweza na kukufikisha mahali ambapo wameweza na kukufikisha kwa sababu ya kukusimama nawe, kukuombea kila wakati, kukukumbuka kila wakati. Tusije tukawa tunawakumbuka tu hawa viongozi wetu wa kiroho, wa imani, wakati ambapo tumeweza na kupatana na changamoto, wakati ambapo tumeweza na kupatana na mambo ambayo ni kama tu majaribu. Tuwe tunawakumbuka wakati wowote ule, wakati ambapo tumeweza na kubarikiwa na kile ambacho tulikuwa tunahitaji, na wakati ambapo hata tumebarikiwa tukumbuke hata na wao kuwabariki, maana wamekuwa wakisimama pamoja nawe, wamekuwa wakikuombea, umekuwa ukiwaomba maombi kila wakati, ukiwaulizia waweze na kukuombea. Lakini huwa inauma wakati ambapo hata hao watumishi wanaona kwamba wakati ambapo ulikuwa unahitaji maombi ulikuwa unawakimbilia pale, ulikuwa ukosi kanisani, lakini wakati ambapo wameweza na kukuombea, ukaweza na kufikishwa tu mahali na Mwenyezi Mungu, milango ikaweza na kufunguka na ukaweza na kubarikiwa na kile ambacho ulikuwa unakiomba, kile ambacho walikuwa na kuombea. Wakati huu ukibarikiwa tu unapotea hata machoni mwao, kanisani huonekani tena. Ukienda uishiwe tena utaweza na kuwarudia. Wanakuona ukiwa hauna, ule wakati ambapo utaishiwa wanakuona tena ukiwa hauna. Huwa inauma. Tukumbuke hata hao watumishi wa Mwenyezi Mungu, tukumbuke hao viongozi wetu wa imani. Wakati ambapo unawaendea, hata wakati ambapo umeweza na kubarikiwa, unawarudia tena pale. Ukiwabariki, Wanaona hata hiyo ni heshima pia. So tuwakumbuke kila wakati na tuwaheshimu kila wakati. Pasta, barikiwa sana ni kwa sababu hilo fundisho. Mwenyezi Mungu awe pamoja nawe na azidi na kukuongezea mengi. Mtazamaji wangu mpendwa, pia wewe ninakutakia siku njema, siku ya baraka na neema ya Mwenyezi Mungu ikutoshe. Bye bye.